Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa na kupika vitumbua vitamu vya sukari kwa njia rahisi sana, na mahitaji yake ni rahisi sana kupatikana masokoni. Ungana nami hadi mwisho wa video hii. Roweka mchele wako usiku kucha. Mimi nimetumia mchele wa basmati, pia nimeweza kutumia kilo 1.5. Mchele wangu kama hivyo mnavyoona ni umelainika, laini sana. Nimechukua bakuli nikaweka na chujio, kisha nitaweka mchele wangu ili upate kuchujika maji. Nitaweka mchele wangu wote, na baada ya kumaliza mchele wangu kuchujika maji, nitagawanya mchele wangu mara mbili kama hivyo nilivyoonyesha katika video, ili iwe rahisi kwangu katika kusaga, sababu bakuli ambalo nimewekea mchele ni dogo sana. Pia nitatumia tui la nazi. Unaweza kutumia tui bubu kwanza, alafu ukafuatia tui maji, lakini mimi leo nimeweza kutumia nazi ya mkebe. Kwa hiyo nimeweka na maji kidogo, halafu nikachanganya vizuri, imechanganyika, na nimetumia blender ya mkono katika kusagia. Unaweza kutumia pia blender tu ya kawaida, vyovyote vile ni sawa, alimradi tu kwamba mchele wako uwe ni laini na umelainika. Na hapo nimeweza kuweka pia sukari, nimetumia nusu, hamira nimetumia vijiko viwili vikubwa vya chakula, na iliki nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Na baada ya kumaliza kusaga mchele wangu utaonekana kama hivyo, umelainika sana, ni laini, hauna chenga chenga. Nitaendelea kusaga na mchele ule ambao ulibakia awali, na wenyewe pia nitaumimina katika bakuli kama hivyo nilivyoonyesha. Nitakoroga na utaonekana kama hivyo. Mimi kwangu hapo ni mzito kiasi, kwa hiyo nitaongezea tui la nazi ili nipate wepesi fulani hivi, na nitaonyesha baada ya kuongeza tui la nazi uzito wake ama wepesi wake unatakiwa uwe vipi. Kama hivyo mnavyoona, nimeinua upawa wangu, mnaona hivyo. Basi baada ya hapo nitachukua plastic wrap, nitafinika ili kuhifadhi joto la hamira nipate kuumua vizuri unga wangu, na umeumuka vizuri tu, mnaona hivyo ulivyo. Nitakoroga tena kwa kutumia upawa kama pale awali, na nitaongezea maji kidogo, nimetumia tui la nazi sorry, ili nipate size nzuri. Pia nitachukua pani yangu nitaweka jikoni katika moto, na baada ya pani yangu ya vitumbua kupata moto, nitachukua mafuta. Sitoweka mafuta mengi, nitaweka tu mafuta kiasi, sababu vitumbua havihitaji mafuta mengi. Kama mnavyojua, mafuta mengi yanasababisha unene, kwa hiyo hiyo cholesterol haihitajiki katika miili yetu. Kwa hiyo weka tu kiasi ili visikere katika wakati wa kula. Nitasubiri mafuta yangu yapate moto vizuri, halafu nitachukua ule uji wangu wa mchele, nitaanza kuweka katika sehemu ambayo nimewekea mafuta. Nitaweka kiasi, sitojaza sana mpaka juu, ili vitumbua vyangu wakati wa kugeuza iwe ni rahisi na wepesi, vigeuzike vizuri na pia viive mpaka ndani. Nitaweka katika yani mpaka nimalize zote, halafu na baada ya muda nitaangalia hapo sasa, unakadiria kwa sababu huwezi kujua, siwezi kusema ni muda fulani basi vitumbua vyako itakuwa tayari vimeiva. Hapana. Kama hivyo mimi nimekadiria tu kuangalia hapa atakuwa tayari, hapa vimeiva, basi nitageuza. Hicho ilikuwa bado kidogo kwa nimekiacha. Alafu vile ambavyo nimevigeuza sasa, nitachukua mafuta kidogo tu nitaweka kwa chini ili kuivishia upande ule wa chini ambao niligeuza mara ya kwanza. Mnaona vile vinavyoonekana vizuri sana, rangi yake nzuri inapendeza. Wow. Kwa hiyo kuna upande mwingine inakuwa moto haufiki vizuri, usione kwamba ni tatizo basi vitumbua vyako itakuwa vibichi, no. Lakini vile ambavyo tayari vitakuwa vimeiva, vile ambavyo havijaiva, vile vilivyoiva ukivitoa tu, vile ambavyo havijaiva vizuri utavika katika zile pleti ambazo umetoa vitumbua vyako.
Kwa hiyo ni kawaida tu hiyo inatokea jikoni, msione kwamba ni ajabu sana. Na vitumbua vyangu baada ya muda navitoa, na kama hivyo mnavyoona tayari vimeiva. Sijataka vikolee rangi sana, nataka tu rangi ambayo ina muonekano mzuri, na nitaendelea kuchoma unga wangu wote mpaka nimalize. Na baada ya kumaliza unga wangu wa vitumbua vyangu sasa nimeviweka katika sahani ili nipate kuwaonyesha ndani. Nitachukua kimoja, nitakikata ili muone kwamba unga ule ambao tulionyesha mara ya kwanza ulivyo kwa ndani baada ya vitumbua kuiva. Nitakata kama hivyo mnavyoona, nitaweka pembeni kwanza, halafu huo ambao hicho kibale cha pili ambacho kimebakia nitakichambua kwa ndani ili mpate kukiona jinsi gani vitumbua vyangu vilivyochambuka na vinavyoonekana. Mnaona vitumbua viko vitamu, vimekolea sukari, iliki, vimeumuka vizuri, vimeiva mpaka ndani. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nimemaliza kuchoma vitumbua vyangu. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Nashukuru sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda sana na napenda sana jinsi gani ambavyo mnanisupport na kushare nami upendo. Na kitu kingine pia msisahau kuniandikia comment hapo chini mnataka kujifundisha upishi gani, ili nami niweze kuwaletea katika video zinazokuja ama kwa siku nyingine inayofuatia. Nitaweza kuwafikisheni hapa video lolote, pishi lolote ambalo unajisikia wewe, niambie, mimi nitakuletea. Nawapenda sana, bye.